Mishahara yao ya mwezi wa Januari na Februari mwaka uliopita. Kulingana na wauguzi hao, juhudi zao za kuandaa vikao na wakuu wao hazijafua dafu, kwani hakuna yule aliyekuwa tayari kukutana nao. Senge Suzi na utathmini wa taarifa hiyo kwa kina.
Huu Januari na Februari hatukupokea mishahara yetu, hatukupokea hata payslip, na mpaka wa sasa hivi tunapozungumza mwaka 2022 imefika katikati, hatujapokea mshahara wetu.
Hata baada ya kuandaa mgomo na hata kuandaa mikutano ya uwiano na majadiliano kati yao na wakuu wao, sasa juhudi za wauguzi 60 katika kaunti ya Kilifi kupokea mishahara yao ya mwezi Januari na Februari mwaka uliopita hazijazaa matunda. Wauguzi hao wanasema kuwa kuchelewa kwa mishahara imekuwa changamoto, kwani wanalazimika kuchukua mikopo ili kukimu mahitaji yao.
Jinsi ambavyo tunaona uchumi umekuwa mghali, tulikuwa tuko na majukumu mengi huo wakati, watoto wanataka school fees na pesa hiyo ndio tulikuwa tunatarajia, lakini hatukupata mpaka saa hii, tumejaa madeni. Ni kilio chetu tu kwa saa hii ya kwamba tukaweze kusikizwa ili na sisi tupate haki yetu ya kupata ile mshahara ili tukapate kulipa zile madeni ambazo tulikuwa tuko nazo. Kwa hivyo sisi kilio chetu watushughulikie tupate hiyo mshahara yetu pamoja na promotion. Tumechoka, tunalilia wa viongozi wakapate kusikia, wapate kutusikiza vilio vyetu.
Wauguzi hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha wanapokea mshahara wao, kwani ni haki yao.
Isitoshe, industrial action is a Kenyan workers constitutional right. Kwa hivyo sisi tunaomba tafadhali tulipwe mishahara yetu, hicho ndicho kilio chetu. Kwa hivyo tuliweza kurudi ili wajua, pia kama nurse kuna ile oath ulikuwa umeswear pale ukigraduate. Sasa unaona wanajamii wanaendelea kuteseka, saa ingine unajituma tu unasema wacha nirudi nikashughulikie jamii, lakini sasa si kwamba matakwa yalishughulikiwa kikamilifu ndio maana tulirudi, hapana.
Senge Suzi, Look Up TV.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo inahuzunisha sana manake.